Ulibisha hodi, au sio bwana? Ukafungua dubwana jingine ili ambalo limewaleta mjini hapo, mko zako ndani ya Bongo Records hapo, kitu ambacho kwanza mlikuwa hamjakitarajia, eh?
Sana. Ehe.
Alafu mmevutwa wote. Kumbuka, lakini huko moto ushawaka huko, lakini nafasi imepatikana.
Mimi na Koba. Una jinsi.
Alafu mnatakiwa mfanye album, si ndio?
Yeah, ilikuwa issue ilikuwa ni kuwa kwenye lebo ya Bongo Records.
Eh?
Watu hawajui, mimi nilikuwa kwenye lebo ya Bongo Records na Koba.
Yeah.
So tukaanza
Ndio mlipata lebo, si ndio? Hiyo nasema hapo, na mnatakiwa mfanye album.
tufanye album. So tukafanya album, tukarekodi wimbo wa Ulibisha Hodi, tukafanya nyimbo nyingine kadhaa, nyingi tu.
Hatari sana, eh? Yeah.
Tulifanya album yetu yote ikaisha, lakini haikuingia sokoni.
Shida nini?
Na haikuingia sokoni kwa sababu haikukubalika kwa Muhindi. Ni jambo ambalo lilitunyong'onyeza. Ay, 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 ilikuwa ni hatari.
Kwa nini? Unajua hiyo ni
I don't know mpaka leo, but ambacho kilifanya isiingie sokoni ni kwa sababu ya wanaotakiwa kuingiza sokoni hawakutaka kuingiza sokoni, ambao mimi na appreciate na sikuichukua kwa ubaya. P-Funk alifight sana kwa sababu simu zetu zilikuwa ni nyingi sana. Kwa nini albamu haingii bwana? Na sisi tunaisubiri mwaka mzima. So haikufanikiwa kuingia sokoni. Ilikuwa ni kama afande kaimba mkuki moyoni. Sasa sisi kwetu, mimi na Bwana Koba, huo ndio ulikuwa mkuki moyoni.
Kimoyoni, ni strange kwa sababu demand yenu ilikuwa tayari ni kubwa.
Ya kubwa sana.
Kwa nini album haijaingia sokoni? Hiyo ndio kitu ambacho kinatia shaka.
Ya information ambayo nilikuwa nayo, msambazaji amekataa. So I don't know, but P-Funk kwa sababu alikuwa msimamizi wa wetu sisi, I think anaweza kuwa na information nyingi zaidi ya nini kilitokea, but haikuingia sokoni na ni muuzaji ndio akuingiza sokoni. I think ilikuwa ni kwetu sisi ilitupiga producer ambaye tumehangaika naye mwaka mzima kutengeneza hizo project ilimpiga nadhani, sikuzungumza naye, lakini kwa jinsi ambavyo alijitoa na alivyokuwa anatuaminia, nadhani hata yeye mwenyewe hakuichukulia vizuri.
Majani of course.
So baada ya pale sasa ndo zikaanza hustles nyingine nyingine, sasa kuanza kutafuta namna ya kufanya vitu. Unajua kipindi hicho ilikuwa kwamba msanii una rekodi ukitegemea kwamba album ikiingia sokoni utauza alafu upate pesa. So mawazo yetu yote yalikuwa ni kwamba ikiingia sokoni, yani tukikaa mimi na Koba tunazungumza, mwanangu, ili album likiingia sokoni, tumechomoka mwanangu, tumechomoka. So bahati mbaya haikuwa hivyo tulivyokuwa tunawaza, na ndio pale saga na rumba likaanza. Hapo tena ilikuwa si mchezo, kwa sababu vibaya vibaya sana, kwa sababu hata plan yenyewe imechange.
Life ikabadilika kabisa. Tayari mshatoka kwenye ustar.
Plan imechange. Plan yetu sisi ilikuwa ni tumalize album, iingie sokoni, tuuze, tupate pesa, tuende na jambo jingine.
Jingine.
So album ikadunda. But mimi mpaka leo kile kitu nadhani ndio kiliyemtengeneza huyu Ditto ambaye yuko sasa hivi.
Wanasema kila linalokuja la
Unavyolichukua.
yeah.
Ditto huyu ambaye watu wanamuona alitengenezwa kutokea pale. Kutokea pale. So mimi nilikuwa tayari niko Dar es Salaam, nikasema sirudi tena Morogoro.
Umegoma.
Yes, ndio safari ya Dar es Salaam ikawa imeanzia hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bana, tuko na mtaalamu hapa Ditto, Lameck Ditto, au sio bana? Hapo anasema tayari ameshaanza kuionja joto ya jiwe, kuiona chungu ya muziki kutoka kuwa raha zile na Afande Sele mpaka kuanza kusaga rumba. Sasa tutakuja kuona hapa ni namna gani alikuja akaangukia kwenye mikono ya Chidi Beenz.
Yes.
Baki hapo.
TikTok.
Benz anahusika katika hadithi za Bwana Ditto hapa, na ndio maana tukaicheza wimbo huu walau kuconnect hizi stories. Sasa baada ya mafanikio, wanasema baada ya mafanikio kuna kauli moja Wamarekani wanatumia sana, what goes up must come down. Na tunafahamu kitu kikirusha juu hivi si lazima kitarudi tu chini.
Yeah, lazima, lazima.
What goes up must come down. Kwa hiyo kidogo Bwana Ditto Akaanza kupata uchungu wa downfall. Sasa vitu vimekataa huku na huku tayari, mzigo haujaenda kwa Muhindi pale ambako ndo ilikotakiwa iende ikauzwe. Umerudi mtaani, unasema rumba ndo lilianza hapo. Kwanza niambie life ilikuwaje baada ya kuonja ile test ya superstar? Moja ya sehemu ambayo vijana wengi wanapitia depression na mambo mengine ni ambapo tayari ameshaanza kuonja hali ya superstar, alafu maisha yakabadilika ghafla, ile hali ikaondoka na anatakiwa ajirudishe sasa kule ambako alikuwepo mwanzo. Hebu kwa upande wako tuambie hali ilikuwaje na ulikabiliana nayo vipi hapo?
Kiukweli hali ilikuwa ngumu mno. Unajua ile kusaga na rumba ilikuwa ni hiyo time. Na ndio story ambayo mimi nairudia rudia kila mara, huwa na kwa lengo la kuwafanya watu wengine wajifunze tu kupitia hiyo story.
Yeah.
Ndio sehemu ambayo mimi hata sehemu ya kulala nilikuwa sina. Nalala kwa mwanangu mmoja kwenye kioski.
No.
Fikiria watu wanajua Ditto huyu hapa. Unaamka zako 11. Hiyo siri tunaijua mimi na mwanangu tu. Na naamka saa 11 alfajiri, naondoka, naenda kuzunguka zunguka, afu narudi saa 2 bwana waone kama nimetoka Magetoni.
Kwenye mishemishe.
Kumbe mimi nalala kwenye kioski kile kile kijiweni pale tunapopigia story. So ilikuwa ni rumba moja la hatari mno.
Da, kwa inabidi jamaa akifunga, alikuwa anafunga saa ngapi unalala?
Alikuwa anafunga kama saa 5 hivi. So mimi natoka saa 4 najifanya kama naenda nyumbani.
Da.
So wana maskani wote pale wanajua mimi nimeenda nyumbani. Lakini kumbe mimi naenda kuzugazuga tu, mwana ananipigia kisimu changu chenye kimepasuka kioo, hata namba hazionekani. Akinipigia anapokea na kijiti. Unajua kuna visimu fulani sivitaje kwa sababu ni brand. Unaingiza kijiti kile cha nani, unapokea, vipi mwanangu ameondoka, mwanangu ambao anakuja.
Da.
So unaenda zako unaangusha.
Kwa bana,
Unaangusha pale. Mwanangu tena ikifika saa 11, oya, napotea. Unapotea, unazunguka zunguka saa 2 saa ngapi unarudi pale, wana wanajua katoka zake mishe.
Mishe.
Sasa pale ndio siku moja nikapokea simu ya Chidi. Nikiwa pale pale. Na Chidi mimi na yeye tumeanza kujuana, nimeanza kumjua, nimemwona Chidi kwa mara ya kwanza Bongo Records.
Chidi Beenz, okay.
I think alikuwa amemaliza kurekodi ule wimbo wake wa Ruka Majoka Ruka na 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 penda, ambao kaupiga P-Funk. Mimi nilipomsikia Chidi siku ile nikamwambia mwanangu, kwa jinsi nilivyokusikia kwenye hii ngoma, ninaamini siku moja utakuwa msanii wa hip hop namba 1.
Bana, okay.
Nilipenda mno alichokuwa amekifanya katika ule wimbo. Sasa katika story mimi na Chidi pale, Chidi akaniambia unaenda wapi? Mimi nikamwambia naenda Tabata. Hizo nakaza Tabata. Akaniambia bwana twende basi mpaka Boma, mimi niko home pale Boma na leo kuna game ya Manchester na Chelsea. So tukatoka mimi na Chidi tukaenda tukapanda daladala pale Bamaga. Kutoka kwa P-Funk mpaka Bamaga. Tukapanda daladala mimi na Chidi Bamaga. Tukatoka ni daladala mzee, tukatoka zetu pale mpaka Ilala.
Yeah, ndio.
Ilala tumeshuka, nikaenda nyumbani kwa Chidi. Tukakaa tukaangalia game ya Manchester United na Chelsea. Nakumbuka ile game Manchester, mimi ni Manchester United.
Kama mimi tu.
Tulifungwa 1-0 na goli alifunga Didier Drogba.
Du.
So pale mimi ile mechi niliangalia.
Drogba alitunyanyasa yule jamaa, ndio.
Yes, ile game niliangalia na Chidi nyumbani kwake. Sisahau mpaka leo.
Bana.
So mimi na Chidi ndo tulianza kuzoeana pale. Sasa wakati nipo kwa msoto wa Tabata, nikapokea simu siku. Pokea Ditto, Chidi hapa. Kaka inakuaje? Aisee bwana, nasikia uko zako Tabata huko. Mimi nataka kuanzisha crew inaitwa La Familia. Lazima wewe uwepo. Fanya unachokifanya, njoo nyumbani Ilala kesho. Kwa hiyo mimi kesho nikajichanga kaenda zangu Ilala. Kufika Ilala pale namkuta Koba. Koba hata hajaniambia kama yupo. Koba akanivuta pembeni, akaniambia oya, najua huku upendagi mambo yako kuongea, ila mimi nimeongea na Chidi, nimemueleza kila kitu ya mishemishe zako zote unazopitia. Ndio maana Chidi akasema da, Ditto mwanangu sana, lazima awe kwenye La Familia. Ndio hii mpaka kukupigia, ilibidi mimi nimtafute niongee naye. Koba anajuaga mimi mzee wa kufa na tai shingoni.
Da.
Kwa hiyo akaongea na Chidi, Chidi ndo akanipigia, nikaenda Ilala. Nilipofika pale Chidi, Ditto vipi mwanangu? Tuanze tu kwanza home. Tinga home nini? Chidi tena.
Kwenye makabati, shusha sana majinzi. Ndio maana mimi Chidi ni mwanangu sana mpaka leo namheshimu.
Watu wengi sana wamepata hiyo nafasi ya kukoga viwalo.
Yeah. Yeah, kutoka kwa Chidi. Yeah, mimi namheshimu sana.
Yeah, sure.
Watu wengi hawapendi kuongea haya mambo, lakini mimi nadhani ni muhimu sana kwa sababu wako vijana wanatusikiliza na wenyewe wanapitia situation kama hizi.
Yeah. Sahihi kabisa.
Wakitusikiliza wanaona kumbe ni safari tu, sio mambo ya ajabu, si ndio? Ni situations ambazo mtu unazipitia unapokuwa unataka kwenda sehemu fulani.
Yeah.
So Chidi alinisaidia sana, ndio tukatengeneza La Familia, lakini nikapotea I think kama one month. Siku moja nipo Kinondoni, nilikuwa nakaa na kina Yakuza, kina Jira, walikuwa nakaa hapa Moscow.
Yakuza Mob.
So mimi nilikuwa magetoni kule Moscow, nilikuwa mimi, kina Jira, PNC kipindi hicho. Akanipigia tena Chidi, "Oya, uko wapi?" Nikamwambia niko Kinondoni. "Njoo Tabata kwa Duli, kuna goma nataka nipige na wewe." Nikasema haina noma. Nikakamata daladala nikafika Tabata, ilikuwa Bima mwishoni kabisa kwa Kimanga. So nilifika Kimanga nikaenda kwa Duli, nikamkuta Chidi, nikamkuta Mr Blue, sikumbuki na mtu mwingine, nasikia ni Pancho, marehemu Pancho.
Marehemu. Yeah.
Yes. Chidi akanisikilizisha beat, akasema beat inahitaji, mimi nishapiga chorus langu, lakini inahitaji kitu wewe uweke. Ni kitu gani? Nikamwambia nipe mic, nipe headphones. So nikachukua headphone nikavaa, ndo linakita lile Dar es Salaam stand up. So mimi nikafanya zile
Put your hands up. Ah, kwa hiyo nilikuta tayari lile.
Ipo. Nilikuta ipo. Chidi akaniambia nahisi kuna kitu unaweza kuongeza hapa. So nikafanya ile mikono juu mafamlo fili ligoma mnawasoma na mna feel kinoma mikono juu mafamlo fili ligoma Dar es Salaam stand up. So nikapiga ile pale.
Put your hands.
So baada ya pale sasa Chidi akaniambia wewe sasa utakuwa unafanya backup ya show zangu zote. So mimi nikawa nazurura kuanzia hapo.
Ala, kuanzia hapo.
So kutokea hapo nikawa mimi nazurura na Chidi kila mkoa. Show zote za Chidi alikuwa nafanya zile. Mimi ndo nilikuwa nafanya backup. Na uzuri na uzoefu wa kufanya backup pia nilikuwa nafanya backup kwa Afande Sele.
Bwana. Kwa Afande Sele, yeah.
Yeah. So nikaanza nafanya hizi ngoma zote wanazopiga hizi.
Okay.
Mimi ndo nilikuwa nafanya backup kwa Chidi.
Backup, yeah.
So tunasafiri Mwanza, Kenya, wapi, mimi ndo backup wa Chidi.
Kwa hiyo hapo msoto ukapungua.
Nilipofika La Familia msoto sio kapungua, ukaisha.
Ukaisha. Si backup wa Chidi Beenz na Chidi Beenz wakati huo show zinamiminika.
Nikawa backup wa Chidi, zinamiminika, bata limerudi tena, enjoy life kama kawaida. Chidi tena, Chidi ujue sio Chidi sio mchoyo. Chidi ni moja ya watu wema mno.
Shout out to Chidi Benz.
Chidi ni moja ya watu wema mno ambao mimi nimeshawahi kukutana nao. Chidi ni mmoja ya watu wema mno.
Mashallah.
I think ana bahati mbaya namna ambavyo watu wanamtafsiri, lakini kiuhalisia ambacho kimejengwa sana nje, nikiona mimi watu wanamzungumzia Chidi, sio yeye mwenyewe ambaye ukikaa naye karibu alivyo.
Yale mapito yake yale.
Ni mtu ambaye ana roho ya ubinadamu mno, ila tu hapendi pia kuonewa. So nadhani hiyo sio mnyonge, nadhani ndio
Sio mnyonge. Yeah, that's Chidi Beenz, yeah.
inayomletea shida, lakini ni binadamu mmoja mzuri mno kwa jinsi ambavyo mimi nimekaa naye, tumefanya kazi, tumesafiri, alivyonifikiria kwamba mimi natakiwa nikakae pale La Familia. Mimi La Familia ndio imenifundisha mji huu. La Familia ndio imenifundisha mji, kona ambazo alikuwa Chidi anaingia, mimi naingia, tunakwenda hapa, tunakwenda kule. Nimejifunza La Familia hayo yote.
Mambo yote, okay.
So ni mtu ambaye mimi binafsi nimempa nafasi ya tofauti sana. Ya tofauti sana.
Okay. Kwa hiyo some rappers huwa wanawataja watu fulani kwamba huyu mtu alisave my life, alinichukua akasave my life kwa namna moja ama nyingine. That is to say pia baada ya ule msoto mkali ambao uliupata ule, au sio bana, kutokupata mafanikio ukiwa Bongo Records pale, kupitia album, maana tunazungumzia sasa, maana mafanikio ya Bongo Records ni yale ambao pia walikuwa na Afande Sele. But ile album ilivyokuwa imedrop mambo yakaenda vibaya, ni kusema kuwa Chidi Beenz saved your life.
Yeah, 100%.
100%.
100% kwa sababu aliona hiyo na akasema mwanangu njoo.
Okay.
Njoo tutembee.
Okay.
Utasafiri na mimi, utalala hoteli ninayolala, utakula ninachokula, chochote utakachotaka utafanya, utarekodi nyimbo zako. Hata manyimbo kwanza kurekodi Chidi nilikuwa naenda naye studio Nakumbuka Tongwe nakaa naye mpaka saa 9 nasimamia tu project ambayo mimi naifanya pale.
Okay.
Natengeneza kuna moja ile nilikwambia nitarudi, so kwamba nafanya makusudi. Ilitoka kipindi kile niko La Familia, niko La Familia.
Okay.
Pia akasimamia project ambayo nilifanya na Chiku. Pale kidogo nilirudisha pale unyama wangu kwenye kuchana.
Achikuke, yeah. Nyama. All right.
Unajua watu walikuwa kunizoea pale.
Okay.
Yeah.
Bana, Chidi Beenz. Shout out to you, my brother. Mungu amekubariki na ndio maana anazidi kukubariki kwa sababu ya mambo mema kama haya ambayo umeyafanya. Ulisave maisha ya Ditto, na Mwenyezi Mungu pia anakusave na wewe pia kadri siku zinavyoenda mbele. Tunamshukuru pia, au sio bwana? Na yote hayo yalianzia hapa kwenye Dar es Salaam Stand Up, ambapo shavu alilompa Ditto akaona hata huyu wa kwenda naye kabisa. Here we go. Rest in peace Pancho Latino bwana, Dar es Salaam Stand Up, ngoma itambae.